Nasema nimesimama katika kiwanja hiki ambacho kila siku hapa hatajwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno ninayozungumza mbele ya Allah, yeye ndo atakuwa shahidi yangu. Usiku wa jana nilipata ugeni. Ugeni huu niliopata ni ugeni wa watu ambao wametoka katika mji huu huu, baada ya kutoa taarifa zifuatazo kwamba leo hapa watu watatoa vitu vibaya katika miili yao, lakini watu watatoa siri za kichawi. Baada ya washirikina kujua hilo, nilihudhuriwa na watu wasiopungua 21. Katika watu 21 hawa, wanaume waliokuwa wamehudhuria katika majilisi hii walikuwa ni wanaume 10. 11 walikuwa ni kina mama, lakini katika kina mama hawa watatu walikuwa ni wasichana wadogo, tena ni wanafunzi. Moja ya maneno ambayo waliokuwa wakisema, narudia haya maneno na hapa, wallahi wabillahi, Allah yeye ndo anatosha kuwa shahidi, na kama haya ninayosema ni ya uongo, Mungu ni laani na unifishe hapa hapa. Wanasema, kipi kilichokufanya ukaja kwenye mji wetu? Swali la kwanza. Tukulipe kiasi gani ili uondoke kwenye mji wetu? Nikauliza, kwa nini mnasema hivyo? Anasema, unatupa tabu mpaka kufika leo baadhi ya maeneo yetu tunashindwa kwenda kufanya kazi zetu kwa sababu wahusika wao umewapa dawa na wanakuja kwenye dua. Tusemeni la ilaha illallah. Tukupe kiasi gani? Nikawaambia mimi sitaki kiasi chochote, nimekuja kwa ajili ya la ilaha. Au mnasemaje nile rushwa? Baada ya maneno hayo, moja ya mambo ambayo walioniahidi wakaniambia, nikijitia jeuri siku ya leo, nikiwapeni nyie maji ya baraka, nikiwapeni ile dawa ya kutapika, basi sitamaliza usiku wa leo kuamkia kesho. Na sasa kwa kuhakikishia mimi siogopi, kwanza wanga na wachawi wote wa mji huu ndio wazimu. Kama maiki haifiki, naomba ongeza tena. Wanga na wachawi wote wa mji huu wenda wazimu, tena wapumbavu. Tuseme wanga hawana akili. Sema tena, wanga hawana akili. Mbona wengine waseme? Hebu muangalie jirani yako anasema waseme. Sema wanga hawana akili. Ukimwona asemi muulize shoga vipi? Waliposema kwamba nikifanya hivi leo watanionyesha ndani ya usiku wa leo sitafanikiwa kuamka kufika asubuhi. Na mimi nasema nitafanya, alafu mbeleni mwangu namuweka Allah subhanahu wa ta'ala, na nina imani kwa idhini yake nitaamka nikiwa salama kabisa. Tuseme inshallah. Ndani ya mji huu wanafiki naomba waongezeke ili nizidi kukaa. Wanafiki mkisema mnyamaze, nitapunguza siku za kukaa. Endeleeni kuongea ili niongeze siku za kukaa. Ndugu zangu, katika mji wenu, siku ya kwanza nilisema kuna jambo ambalo washirikina wamelifanya. Moja ya vitu ambavyo wanavyovifanya hapa, wote mliohudhuria, asilimia kubwa ni miongoni mwa wafanyakazi ambao wao wanawatumia ni usiku. Mwanga siku hizi mizigo yao hawafichi kwenye majumba. Siku hizi kuna baba zetu wanaumwa kwa masaa. Saizi anaamka vizuri, lakini ikifika usiku anakosa usingizi, tumbo linamuuma bila ya sababu za msingi. Kumbe muda ule wao ndo wanakwenda kuchokoa tumbo lako, wanakwenda kuchukua mizigo yao na kwenda kukufanyia uchawi. Kwa hiyo walichosema, leo nikiyafanya haya watanikomesha. Mimi nasema hivi, Allah anasema hivi, iyyaka na'budu, shughuli imekwisha. Sasa kama wao wanaweza kushindana na Mungu, mimi hapa namkabidhi maneno Allah, na ninawaahidi kuhakikishia kwamba sisi sio wababaishaji. Siku ya kesho, kwa sababu leo baadhi yenu mtakunywa dawa, mtachoka sana, kwa sababu dawa ni kali na majawabu tutayapata hapa hapa. Ila siku ya kesho mtafanya kisomo maalum, na waahidini na ninawapa ahadi hii. Ahadi kama haitotimia kwa idhini ya Allah, basi.